Tunahusika kwenye swala zima la uokoaji. Tukizungumzia uokoaji ni neno pana. Hatumaanishi uokoaji kwa binadamu tu, mpaka wanyama. Na si wanyama, mpaka ndege pia. Nikimaanisha hata kuku, bata. Akipata shida sisi tunafanya maokozi. Kwa endapo labda mfugo wako umetumbukia kwenye shimo, manake wewe huwezi kumuokoa. Basi piga simu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia namba ya dharura ambayo ni 114. Tutakuja kumuokoa huyo mnyama. Na kingine labda niongezee afande alichoongea kwamba watu wengi wanatumbukia sana kwenye mashimo. Hii ni kweli. Na naweza kusema matukio yaliyoongoza safari hii ni maokozi. Na hii ni kwa sababu kumekuwa na uhaba wa maji kwa kipindi fulani hapo nyuma. Sasa kile kitendo cha uhaba wa maji ilipelekea watu wengi kuchimba visima. Walichimba visima bila kuchukua tahadhari. Kwa maana kwamba mtu anachimba kisima asave maji. Sasa hicho kisima hajakifunika au hajaweka ishara yoyote kuonyesha kwamba pale lile eneo kuna kisima. Sasa unakuta mtu ni mpita njia, hafahamu kwamba lile eneo pana kisima. Bahati mbaya anateleza, anadumbukia kama tunavyoona matukio yaliyopita. Lakini pia kitu kingine, sasa hivi ni msimu wa mvua. Maji huwa yanajaa mengi sana barabarani. Kwa hiyo barabara inapokuwa imejaa maji, watu wachukue tahadhari, wasipite lile eneo la maji. Kwa maana kwamba usiyapimie maji kwa macho, ukaamini kwamba hii mbona tambalale, maji tu yapo kidogo juu, mimi nitapita. Hapana, unaweza ukapita ukakutana na shimo ukadumbukia. Lakini pia maji yana asili moja, juu yanakuwa na sura ya upole, ya utulivu, lakini chini kunakuwa na spidi kali sana ya maji. Kwa maana hiyo unapokuwa unapita ukijipa moyo kwamba mbona maji yametulia nipite, kumbe chini maji yana spidi kali, yanakuchota, baadaye tunakupoteza. Kubwa zaidi nataka niwakumbushe wananchi wa mkoa wa Mbeya kwamba sasa hivi tuwe makini sana na watoto wetu. Na mvua tunazoziona sasa hivi ni mvua ambazo zinanyesha kimafungu. Maana kwamba inaweza ikanyesha eneo A lakini eneo B lisinyeshe. Sasa yale maji ya eneo A yanaenda eneo B, unakuta watoto wanacheza kwenye mitaro. Kwa wawazuia watoto kucheza kwenye mitaro kwa sababu wanaweza wakasombwa na maji. Kwa wasikalili kwamba eneo hili hakuna mvua, basi kwenye huu mtaro hakuna maji. Mtaro unaweza, maji yanaweza akatoka eneo A kwenda eneo B akasomba watoto. Lakini pia wananchi wachukue wao na desturi ya kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, hasa kwa wale ambao wanatumia vyombo vya moto. I mean wale wasafiri. Maana unakuta dereva anavunja sheria za usalama barabarani, wao wamekaa kimya kwa maana kwamba barabara imejaa maji. Wanamzuia dereva kwamba usipite mpaka maji yapungue, lakini dereva anasema tunapita tu, mbona hii njia tumeizoea. Kama nilivyoongea awali, maji yana sura ya utulivu juu, lakini chini maji yanakuwa na spidi kali. Kwa pindi anapopeleka chombo chake cha moto, ndipo tunakuta kile chombo kinaanza kuzidiwa, baadaye watu wanapoteza maisha kwa uzembe.